Huko mkoani Ruvuma ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza msajili wa hazina kufanya uchunguzi wa kina na wa kijinai, forensic investigation, ili kujiridhisha juu ya uhalali wa mapato na matumizi ya kampuni ya makaa ya mawe ya TANCOAL.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo leo mkoani Ruvuma mara baada ya kutembelea mgodi huo ili kuona shughuli za uzalishaji katika mgodi huo, ambapo pia Waziri Mkuu amesema atamwagiza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ili apitie mahesabu ya kampuni tangu mwaka 2011 walipoanza uzalishaji.
Hapa msajili wa hazina kuja kufanya ukaguzi wa kina wa kimahesabu. Kwa nini hatupati dividend? Na ikugundulika mtalipa kutoka siku tutakapoona. Na mkurugenzi na gavana wa Benki Kuu atakuja hapa kufuatilia, kutoa taarifa kwangu mwenendo wa usafirishaji wa fedha. Naona kama fedha nyingine kama inapelekwa kinamna kupitia ulipaji wa posho za watu ambao hawako associated na hii. Na managing director, nataka maelezo ya kwa nini wewe umekubali kuwa board member wa TANCOAL ambako mambo yanaharibika na wewe huko ndani, huku management haiwezi kukuhoji kwa sababu ni MD. Kwa nini usilete mtu mwingine ili wewe una power ya kumhoji yeye kwa kutosimamia vizuri shughuli za TANCOAL?
Pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitaka kujua ni kwa nini kampuni hiyo haijalipa gawio kwa Shirika la Taifa la Maendeleo NDC ambao ni mbia kwa asilimia 30 na kampuni ya Intra Energy Limited asilimia 70 licha ya kuwa imekuwa ikifanya uzalishaji wa makaa ya mawe na kuyasafirisha kwenye viwanda hapa nchini na nje ya nchi na kuagiza kupitiwa kwa baadhi ya vipengele vya mkataba wa kampuni hiyo.
Lakini mwanasheria mkuu apitie tena mkataba huu ambao unaonekana huku ndani kuwapa uhuru wa kufanya maamuzi, lakini kufanya mahesabu kwa vigezo vya Australia na sio Tanzania, wakati mradi huko Tanzania na iko kwenye mkataba. Hii haiwezekani kabisa.
Hata hivyo, Waziri Mkuu ameutaka uongozi wa kampuni ya TANCOAL uongeze uzalishaji ili uweze kukidhi mahitaji ya ndani, kwani makampuni mengi yamebaini gharama kubwa iliyopo katika makampuni ya mafuta ya dizeli na sasa yanahitaji makaa ya mawe kwa uzalishaji.
Haiwezekani.
Akiwa kwenye mgodi huo, Waziri Mkuu alielezwa kuwa kampuni hiyo imepanga kuongeza uzalishaji na kufikia tani 60,000 kutoka tani 2,500.
Kutoka.